Nasikitika kuona hata polisi na usalama wa taifa bado hawajapata elimu hii. Sidhani kama chuo cha usalama kule Moshi wanajifunza faida za upinzani, na hii ndio tatizo. Nafikiri ndio maana polisi watajaribu kudhibiti upinzani, kwa sababu hawaelewi ni kwa faida yao. Kwa mfano, sasa hivi polisi Dar es Salaam na miji mingine utakuta wanalala katika nyumba za maboksi na nyumba za furusuti za mabati, na ni bahati nzuri tu hatuna fisi mijini hapa, nafikiri tungepoteza polisi wengi. Na kumbe wanapokuwepo upinzani sasa wanazungumzia kwamba hizi nyumba za maboksi sio nzuri kwa polisi. Hawa watu wanakwenda wanapata matatizo, wanakabiliana na raia, wanakutana mambo mazito sana. Wanapokutana mambo mazito wanatakiwa kurudi nyumbani wapumzike japo namna fulani, lakini mahali kwenye manyumba ya ajabu ajabu watapumzika namna gani? Sasa upinzani ndio kazi yake. Unaona kama hivi ninavyozungumza, wanasikia nyumba za maboksi tayari wanalifanyia kazi, ndio furaha ya polisi. Sasa polisi, nyinyi ndio polisi wanatakiwa saizi wawe kama refa. Katika vyama vingi polisi wanakuwa kama refa. Refa wa ngumi, unajua anafanyaje? Anawaweka wale wawili, alafu anawaweka sawa, anamweka huyu, piganeni, dundeni. Anawafanya kudundana. Yeye anaangalia tu, wanafuata sheria. Akiona huyu anamkumbatia mwenzake, anaambia hapana, anawaseparate, anaweka pembeni. Alafu anaambia mdundane tena. Namna hiyo. Na hawa kwa faida yao polisi na kwa faida ya kila mmoja ilitakiwa kuwaweka watu hawa wadundane. Chama tawala kule, hapo upinzani, hawa wanazungumza, hawa wanazungumza. Wewe polisi kaa pembeni. Kumbuka upinzani ukija madarakani bado polisi utaendelea kushika madaraka. Upinzani hawaji na polisi wao. Hii ni taaluma, ni kama udaktari au nesi. Hawaji na mapolisi wao. Kwa hiyo wewe uko pale pale, kumbe mtu mwenye taaluma ndio wa kuringa wakati kama huu. Si wakati wa kusema wewe ukalie kwenye chama, utakaa na manyumba za maboksi milele na milele. Kwa sababu hii, samahani kidogo dakika mbili tatu. Kwa sababu hii tunahitaji kuelimishana wakati kama huu, tujue. Kwa mfano uchaguzi, yule mpiga kura afahamu yeye ni nani wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi kila mpiga kura ni bosi, ndio mwajiri. Hawa watu wanapokwenda katika majimbo kuomba kura, kimsingi wanakuwa jobless,